Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya mazingira, hii leo kutakuwa na shughuli mbalimbali. Mamlaka ya kudhibiti hali ya mazingira nchini NEMA itakuwa inazuru maeneo mbalimbali hapa Nairobi kuangalia kampuni ambazo zinatupa taka ovyo. Lakini kabla kuwatafuta NEMA waliko, hebu tujiunge na mwanahabari wetu Mark Namaswa ambaye ni mwanahabari shupavu aliyebobea katika masuala ya mazingira na wanyama. Sasa hivi ako katika kaunti ya jiji la Nairobi na anafuatana na kaunti hii kuangalia wanavyosafisha mto Nairobi. Mark, hujambo? Uko katika sehemu gani haswa ya mto Nairobi na kuona unatabasamu? Tueleze shughuli hii inafanyika namna gani?
Naam, Matambo, hapa tuko kwenye kingo za mto Nairobi, eneo la mpaka kati ya maeneo ya Korogocho na Dandora, na hawa jamaa wamevaa sare za rangi ya yai ama kijani, ni maafisa wa baraza ama kaunti ya Nairobi wakifanya shughuli ya usafishaji na kujaribu kukwamua ama kuondoa taka kwenye mto Nairobi. Na nimeeleza kwamba ni mchakato ambao umekuwa umepangwa kwa muda mrefu na pia fedha zimetengwa kwenye mchakato huu kujaribu kusafisha mito Nairobi na kuboresha mazingira kwenye jiji hili. Najiunga na waziri wa mazingira wa jiji la Nairobi, Veska Kangogo, akitueleza msukumo wao wa kufanya usafishaji wa mito aina hii umetoka wapi. Karibu KTN News.
Asante sana. Asante sana KTN na timu yenu yote. Tumeshukuru sana kuweza kujumuika nasi. Kama vile mnajua, sisi ni serikali ambayo tumejukumiwa na kazi ya kuhakikisha wananchi katika Nairobi wanaishi kwa mazingira safi, na moja ya changamoto ambayo tuko nayo ni mambo ya mto wa Nairobi. Vile nyote mnajua, Nairobi River Ecosystem imepata shida kubwa sana kutokana na yale machafuko yako kwa mto. Changamoto kubwa sana yanatokana na takataka ambayo watu ambao wanazoa taka wanatupa ndani ya mto, na pia mambo ya discharge ya maji kutoka industries ambayo inaingizwa directly to the river without treatment. Na ndio sababu tuliwajibika kama county ya Governor Sonko, tumeweka rasilimali kupitia kwa kamati yetu ya environment, na hii kazi vile mmeona ni kazi ambayo imekuwa ikiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hapa leo tuko katika upande wa Korogocho ambayo iko sehemu hii. Tuko na kikundi ya vijana wanaoitwa Kombo Green, wanahusika kila siku kuingia kwa hii mto na kuzoa taka, kutoa takataka. Tuko na mashine zetu vile muliona pale juu ambayo ni excavator, inaingia ndani ya mto mahali kuna uzito ambayo wananchi hawawezi kuweza kutoa na wanatusaidia kutoa. Pia tuko na malori zetu. Baada ya hii takataka kutolewa kwa mto, inawekwa kando na lori zetu zinakuja zinazichukua zinapeleka pale Dandora. Kwa hivyo tunataka kuwashukuru sana na kuomba ya kwamba mtembee nasi katika hii safari. Tukitoka hapa tutaenda pia kule Ngong River, kazi kama hii inaendelea. Onyo tu tunataka kupeana kwa wale ambao wanaendelea kuchafua mito zetu na mazingira zetu. NEMA wakati huu tunapoongea na nyinyi wako pale industrial area, tunafunga vile viwanda ambayo hawawajibiki kwa mambo ya kuchunga effluents kutoka kwa factory zao. So tunaomba ili tutembee nanyi. Hata pale mbele mumeona vile tumeconvert uwanja ambayo ilikuwa kando ya mto na tumeweza kutengeneza a recreational park ama uwanja ambayo vijana hapa Korogocho wanaweza kupumzika na kucheza kando ya mto ambayo itakuwa ni safi.
Na tukitazama masuala ya mazingira ni masuala ambayo unatumia macho na akili zako na kuona tofauti. Mnaona tofauti gani kuanzia upande ambao mmetoka mkielekea kwenye mkondo wa mto chini?
Unaona vizuri sana ile kazi tulianza kufanya, tuko na changamoto moja, mto maji yanatembea, na hata tunapoosha upande mmoja kama huu hapa wa Korogocho, utapata kule mali takataka zinatoka kuanzia Ngong ikiteremka ikielekea kule chini, takataka zinaendelea kumwagwa. So hata tukizoa kama leo, utakuta tena kesho maji yatakuwa yameleta takataka zingine na utazikuta ziko hapa. Lakini sasa tumeweka enforcement officers katika mto wetu, na mtu yeyote atakayepatikana kama amemwaga takataka ndani ama karibu na mto, tutachukua sheria, na this time round penalties are very punitive.
Shukran sana Bi Waziri Lofty. Kabla tuondoke, wacha tuzungumze na Bwana Okinda ambaye amekuwa kwenye mstari wa mbele ama ni team leader na ni kiongozi wa kikosi hiki cha kusafisha mto. Okinda, tueleze changamoto za kazi hii ni zipi?
Okay, kwa majina mimi naitwa Frederick Okinda. Mimi ndio chairman wa hii group unaona hapa inajiita Comp Green Solutions. Na agenda yetu kama Comp Green Solutions ni to make sure Nairobi River ina regain its lost glory. Na ambapo saa hii timu yote ukiona inafanya hii kazi, tunataka Nairobi River tuweze kuogelea venye tulikuwa tunaogelea hapa. Sisi tumelelewa hapa. Hatukuwa tunajua Kasarani ni wapi. Kasarani yetu kuswim nilikuwa tunaswimia wapi? Ama mabwenyenye wakubwa wakubwa, makampuni zao zote ndio wanatupea challenge hapa hivi ndani. Ma chemicals zao zote za kampuni zao wamedirect wapi? Kwa mto. Magorofa wamejenga huko juu, drainage ya kinyesi za watu zote wamedirect kwa mto, ambapo tunaomba county government washikane na national government. Hizi makampuni zote zina pollute Nairobi River waweze kuchukuliwa hatua kubwa, na ikiwezekana hata wafungwe maisha. Juu hata tukisafisha hii mto tuna challenges mingi sana. Tuko na wamama, na wamama saa zingine labda maji imeenda kwa matiti, anaenda ananyonyesha watoto. Na tunashukuru sana Governor Mike Mbuvi Sonko kwa zile pia ametuokolea sana na vitu za kufanya kazi kama hizi gumboots, yeye ndiye ametuprovide gloves mpaka hizi overalls zote. Tunamshukuru sana. Bila yeye sijui hawa vijana wa Korogocho tungekuwa wapi, ambapo sisi group yote unaona hapa wengi tulikuwa waizi, wengine walikuwa malaya, walikuwa wanaenda kujiuza huko town. Alikuja aliona shida zetu akatuokoa kidogo. Tunamshukuru sana baba yetu Mike Mbuvi Sonko, tuko na wewe pamoja.
Haya, kazi nzuri.
Asante.
Naam, hizo ni semi za mojawapo ya vijana ambao wanashughulika na mikakati ya kusafisha mto Nairobi hapa maeneo yanayokaribiana na Korogocho pamoja na Dandora, wakiendelea kuchapa kazi hapa na kusema kwamba wanashukuru kwa mchakato mzima wa kusafisha jiji. Kwako Matambo.
Mark, kama ulivyosema kwamba shughuli ya mazingira ni ya macho, sijui kwa mtazamo wako, je, unaona kwamba shughuli hii ni shughuli endelevu, ni shughuli ya kudumu, ama ni sawa na kubeba maji kwenye pakacha yanakwenda yakidondoka yatafika? Manake taka za tupwa zasafishwa. Namna gani shughuli hii?
Nikijaribu kulinganisha eneo hili na maeneo yale ya Ngara, kumbuka kuna bustani ambayo wakati wa waziri John Michuki bustani ilipandwa pale katika maeneo ya Ngara. Nimetazama eneo fulani hapa pia linachukua mwigo wa aina hiyo, na tukitazama mto kutoka maeneo ya daraja tukielekea hapa, unaona kwamba maji yanaendelea kubadilika, ingawa pia naweza kiri kwamba harufu haijaimarika sana, lakini usafi wa maji unadhihirika. Unaweza kuona kwamba maji yanazidi kupoteza ile rangi yake ya nyeusi, rangi nyeusi ambayo inaashiria kwamba uchafuzi ni wa hali ya juu. Maji yanaendelea kuonekana kama ni masafi zaidi ukiteremka kwenye mkondo huu, na pia taka zinaendelea kuondolewa. Kuna matumaini Matambo, kuna matumaini.
Naam, shukran.